Yes, kwa majina naitwa Abedi Hashim au unaweza kaniita Kani JR, presenter wa mtaa. Ni naibu waziri wa michezo wa Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji University kilichopo hapa jijini Mbeya. Lengo haswa hapa tupo kwa ajili ya kuzungumzia mashindano ambayo yanakuja msimu 2022 Dream League Inter College. Kusema kwetu Teofilo Kisanji University tumejiandaa vizuri sana, na kama unavyojua sisi ni mabingwa watetezi ambao kombe mpaka sasa lipo kwenye kabati, na tumewaza tukachonge kabati lingine kwa ajili ya kuhifadhia makombe mengine, kwa sababu sisi ni watu wa vikombe, sisi ni watu ambao kila mashindano tukishiriki tunahakikisha tumechukua ubingwa. Hivyo najaribu kuwapa rai na kukumbusha tena vyuo vingine kwamba usiyempenda amekuja. Chuo Kikuu Teofilo Kisanji University tumekuja kwenye Dream League Inter-College ya mwaka 2022. Hivyo wajipange na wajiandae, kwa sababu vibe tulionalo ni vibe kubwa sana, na kama mkijua sisi ni mabingwa watetezi wa hili kombe. Hivyo na wakumbusha sana vyuo vingine, na pia nawakaribisha watu wote wa mkoa wa Mbeya ama jiji la Mbeya wakaribie waje wapate burudani isiyo na kifani. Na kama mnavyojua tumekuja kwenye kipindi cha Wakishua, na sisi ni Wakishua na tupo sehemu ya Kishua, tutawapa burudani ya Kishua au vipi? Karibuni sana. This is Teofilo Kisanji University. You know what? Karibu je upate burudani. Kani JR presenter wa mtaa, naibu waziri wa michezo Teofilo Kisanji University. You know what? Dream Intercollege 2022 tunabutua.
Majina mimi naitwa Gladness Joseph, natokea Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji, ni mkapteni pia ni katibu waziri wa michezo na tumejipanga vizuri. Mimi napenda kuongelea katika upande wangu wa netball. Sisi kwenye upande wetu wa netball of course tumejipanga vizuri, tumejiandaa, yani tumejipanga vizuri katika sekta ya mazoezi na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba labda vyuo vingine vipate salamu kwamba sisi kiasi gani netball tumejipanga na tunawaahidi kutusua kwamba safari hii sisi ni kindakindaki na vyuo vingine. Kwa hiyo sisi tuko vizuri. Mimi kama mdau wa netball pia kama Netball for my life tumejipanga vizuri sana, tumejipanga vizuri sana sana sana. Na napenda tu kusema kwamba Dream FM 2022 tunabutua.
Kwa majina naitwa Victoria Lawrence Nurdin, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Teofilo Kisanji kilichopo jijini Mbeya. Pia mimi ni mdau wa michezo Chuo Kikuu Teofilo Kisanji. Nimekutana na kapteni wangu wa netball na pia kapteni wa football. Chuo Kikuu Teofilo Kisanji tuko vizuri sana. Tangu nimefika mimi mwaka wa kwanza, kila mashindano ambayo tunashiriki, tulishiriki mashindano ya CRDB ambayo ndio unaona hapa na jezi zetu. Tulishinda kwa kishindo kikubwa sana. Vyuo vyote tulishinda jijini Mbeya. Sisi tulikuwa chuo cha kwanza tulishinda. Na safari hii Dream FM imekuja na haya mashindano ya Intercollege. Naamini kombe ambalo tulilichukua kama sisi mabingwa watetezi linabaki nyumbani kwetu. Teofilo Kisanji University ni chuo cha kwanza jijini Mbeya ambacho kinashiriki mashindano. Kila mashindano ambayo tunashiriki sisi tunashinda, na mashindano haya tunaamini kombe lile ambalo lipo pale katika kabati linabaki pale pale Teofilo Kisanji University. Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau wengine wa michezo pamoja na vyuo vyote ambavyo vitashiriki katika mashindano haya ya Intercollege. Naamini mashindano haya yaenda kuwa mazuri mazuri zaidi hata ambayo yamepita, kwa sababu tumejipanga sana, na naomba na vyuo vingine vijipange kikamilifu ili kuwe na competition kubwa ambayo itaenda kufanya watu waendelee kupenda michezo kama Chuo Kikuu Teofilo Kisanji inavyopenda michezo. Na nipende kuwashukuru pia Dream FM na kusema kuwa Dream FM 2022 tunakuwa.
Kwa majina naitwa Fidelis William Mfungilwa, ndio rais chuo kikubwa, chuo cha Teofilo Kisanji Mbeya. Kimsingi nakuwa sina maneno mengi sana ya kukipamba chuo changu zaidi. Makapteni wa timu zote mbili, football na netball, wameshaongea mengi. Mimi ni nani niende kinyume na maelekezo yao? Kwa mimi kama kiongozi, kazi yangu ni kuwaunga mkono nguvu ambazo wameamua kuzifanya, na pili, nataka niwatahadharishe wale ambao wanataka kuja. Sisi ni chuo kikubwa ambacho kinafanya mambo makubwa. Kwa hiyo salamu ziwafikie wote ambao wanahitaji kukutana na Teofilo Kisanji. Intercollege 2022, kama slogan inavyosema, sisi tunabutua.